Mheshimiwa wa Omokenya TV, mahali popote ulipo unapoendelea kutazama hii kada, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari ni kwamba Rais William Ruto ameweza kumvamia waziri wake hadharani na Kenya kutingishwa. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Hicho ndicho tunaenda kuangalia kwa undani, na ni kwa nini, sababu ni zipi ambazo ziliweza kuchangia hatua hiyo kuchukuliwa na Rais William Ruto. Kabla nizame kwa undani, unapoendelea kutazama hii kanda, naomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa utupe a like. Na ikiwa wewe ni mgeni ama hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini, subscribe ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Karibu ili tuendelee pamoja bila kupoteza wakati, twende nayo. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Rais William Ruto ameweza kusimamisha waziri wake kazi kwa sababu ambazo naenda kukueleza kiundani. Justin Muturi ni waziri katika Wizara ya Utumishi wa Umma. Amekuwa akifanya kazi chini ya uongozi wa Rais William Ruto kwa takriban miaka miwili sasa na nusu. Lakini Rais William Ruto ameamua kumvamia kwa kumsimamisha na kumfuta kazi siku ya leo, na hata kuwa waziri katika serikali ya Kenya Kwanza. Na nafasi yake imeweza kuchukuliwa na mbunge wa eneo bunge wakilishi la Mbeere North, Geoffrey Ruku. Now, I want to put this into perspective. Sababu ni zipi ambazo huenda zilichangia Rais William Ruto kumvamia waziri wake Justin Muturi na kumsimamisha kazi rasmi? Number 1, Muturi amesimamishwa kazi kwa sababu amekuwa akilaumu serikali ambayo anayohudumia. Tangu mwaka jana, waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi amekuwa akionekana peupe kulaumu serikali ya Rais William Ruto haswa kwa madai ya utekaji nyara. Number 2, kwa madai ya mauaji kwa Wakenya. Justin Muturi aliweza kuomba serikali kueleza peupe kwa nini vijana wa Kenya wanatekwa nyara, wengine wanaenda wanafungiwa mahali, wengine madai kwamba wanauliwa. Serikali ikiwa mamlakani inanyamaza bila kutoa ama kuchukua hatua ambayo inastahili kuchukuliwa ili kusaidia na kufikisha mwisho mambo ya utekaji nyara na mauaji. Kwa sababu kuna wakati inadaiwa kwamba mtoto wake aliweza kutekwa nyara, jambo ambalo liliweza kusababisha hasira kuinuka kwa waziri huyu na akaanza kugonga serikali. Na kulingana na kiapo kile ambacho mawaziri wanachukua, you must be loyal to appointing authority. Kwa hivyo vile tunachanganua, naona point number 1, kile ambacho kiliweza kusababisha Muturi kusimamishwa kazi ni kulaumu serikali ambayo yeye mwenyewe anafanyia kazi. Rais Ruto akaona wale ambao wanalaumu serikali wanastahili kuwa upande wa upinzani, akamng'oa mara moja. Namba 2, kwa nini aliweza kutolewa? Kuna wakati Justin Muturi aliweza kumwandikia barua Rais William Ruto na kusema ya kwamba hatawahi hudhuria vikao vya baraza la mawaziri. Kwa nini Muturi aliweza kuchukua hatua hiyo ya kusema ya kwamba hawezi kuhudhuria kikao ambacho kinaweza andaliwa na rais katika baraza la mawaziri? One, alisema hakuna vile atakuwa katika baraza la mawaziri kwa kikao na Rais William Ruto pasipokuwa na majibu. Kwa nini Wakenya baadhi yao walitekwa nyara? Sasa huenda hili liliweza kuchangia Rais William Ruto Kuchukua hatua ya kumsimamisha kazi rasmi kama waziri katika serikali ya Kenya Kwanza. Na siku ya Jumanne tuliweza kushuhudia Rais William Ruto akisema ya kwamba Justin Muturi is one of the incompetent minister, yaani yule ambaye hana uwezo wa kufanya kazi. Wakati alikuwa katika wizara ile ingine ya Attorney General, alidai kwamba Waziri Muturi alikuwa mwenye hana uwezo. Tusikize what President William Ruto said on Tuesday before his actions.
Umesema mambo ya wakf, and I agree with you. It's taken too long. There is absolutely no reason. And I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of waqf will be sorted out in a matter of months.
Hivyo ndivyo hali ilivyo. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, mmekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba kiheshima ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozungumza katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Na usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed by our Supreme Being all of Havel. Let's meet in the next video. Bye bye. Kwa heri.